Nataka niwaambie wafanyabiashara tulikotoka kwenye mwaka 2021 ilikuwa ni hali ngumu, changamoto nyingi tumekumbana nazo, hasa kwenye mikakati ya wafanyabiashara. Tunapokaa vikao vyetu tunaongea, tunayofanya majumuisho, lakini kuna watu wanaleta ugumu sana. Kupitia huo ugumu sasa, huu mwaka 2022 na waomba wafanyabiashara wa wilaya yangu ya Mbogwe kama mwenyekiti wao, tufanye mikakati mizuri, tufanye mipango mizuri, tufuate sheria ya nchi inavyoelekeza pamoja na mipango yetu tunavyojiwekea. Mfano, tumetengeneza katiba zetu, tunatakiwa tuzifuate, tuache kukutana, tufuate sheria ili tusifikie kubaya, kwa sababu mfanyabiashara, najua mfanyabiashara yoyote hapendagi ugomvi. Sasa nawaomba, wito wangu kwa wafanyabiashara wa wilaya ya Mbogwe, nawaomba kwa ujumla tufuate sheria, mikakati tunayojitungia, tufuate sheria ya serikali na sisi pia tuache kusukumwa. Sisi ni wafanyabiashara, tupendi kusukumwa sukumwa. Pamoja hata serikali inatuomba, wafanyabiashara ndio muhimili wa nchi, bila wafanyabiashara nchi haiendi. Sasa nawaomba wafanyabiashara wangu wa wilaya ya Mbogwe waache uzembe, wafanye kazi sasa kwa bidii. Mwaka huu umeingia mpya, tusiwe na majungu, tukae vizuri na serikali, tusifungiwe maduka, milango, maleseni, tufuate sheria, twende tukalipe mapato, maleseni, tusipate pato sakwe. Sio vizuri kwa mwaka huu tuliouanza, tuanze vizuri. Asante sana mwandishi wa habari. Mimi naona ya kwangu ni hayo.